Hai watu wangu, Mungu mbele. Hakuna nini mkate mguu mbele ya chai. Volume iko sawa ama niongezee kidogo? Wanasema Prezzo usiongezee, volume iko sawa. By the way, tumerudi tena pale. Client wangu nataka nimwelezee mambo mawili matatu. Saizi by the way, Ukambani kuna mvua. Na nilikuambia ukiona mzee tu amepanda nyasi yake kama hii na imsumbui, ukiona mzee amepanda nyasi kama hii na imekaa kama miaka 3 na hakuna siku hiyo nyasi, hata ukikuja mwezi wa 8, mwezi wa 10 huku Ukambani upate nyasi iko sawa, jua huyo ni mzee amejiamini. Na mimi Prezzo Logistic Mouldings nimeingia hapa, kazi yangu ni kuwafunza, na kuna some clients wamekuwa wakinipigia simu later. Client anakuja ananiambia, "Prezzo, nilikuja kwa inbox yako WhatsApp nikakuuliza hii nyasi umepanda ni gani, ukaniambia ni Arabica. Mi nikaenda nikanunua Arabica, nimeenda pale kwangu nimepanda nyasi, niko na maji ya borehole, venye unarusha fertilizer narusha, venye unaweka dawa naweka, lakini nyasi yangu imekauka. Shida ni nini?" Wacha niwaambie kitu client. Kuna mtu pale ataenda kukuuzia nyasi na akuambia ni Arabica, lakini atakuuzia nyasi mbaya. Kuna some clients wamenitumia nyasi, ukiangalia ile nyasi wamepanda ni kama tu hata ile iko kichakani kwa at least. So wanaenda wanauziwa. Kuna nyasi mbaya unapata, hii nyasi yangu ni Arabica, lakini unapata kuna kale kanyasi kanakimbia kanakimbia kila mahali kanafunika hii nyasi. Hiyo ndio ile shida imekuwa na hiyo kitu. Kama unataka nyasi mzuri kama hii yangu, nyasi nitakuuzia nyasi mzuri, na niliwaambia siri ya kupanda nyasi. Saa hizi ukiangalia nimemaliza kutrim hiyo nyasi yangu. Saa hizi Ukambani kuna mvua. Ukiangalia iko na tu yellow inaonekana kwa umbali. Juu nimemaliza kutrim hiyo nyasi vizuri. Na niliwaambia ile kitu saa hii sasa naenda kuweka. Saa hizi Ukambani kuna mvua, unaona? Mvua ni mingi, saa hizi Ukambani mvua imenyesha. Na nilikuwa nangojea sasa, hata sikuwa nataka juu mvua iko. Saa hizi venye kumenyesha, sasa unapatanga nyasi yako inaanza kuleta yellow, iko na yellow mingi. Na siri ya kuondoa hiyo yellow, ukiangalia hapa niko na fertilizer, ndio hii, hata si mingi, nilinunua kilo 3. Na ukiangalia hiyo garden yangu ni kubwa, so sitaweka fertilizer mingi, nilinunua kilo 3. Na ile kitu pale iko, kuna hii ndawa ndio hii Undertaker. Unajua Undertaker ni ya Undertaker hii saizi kukiwa na mvua unapata kwa nyasi kuna tumidudu tuko pale, kunaweza tokelezea kale kamchwa kidogo, uone, unaona nyasi yako pale iko na yellow, unashindwa hii yellow imetoka wapi? Hiyo inakuanga ni mchwa uko pale ndani. Ndio maana sasa nimenunua Undertaker. La hiyo sieki saa hii, ni kesho asubuhi. Na ukiangalia hapa tuko na All Green. Hii unajua kazi yake ni gani? Saa hii ndio tunachanganya na hii fertilizer inaitwa 777. Hii 777 nikirusha saa hii juu kumenyesha na mvua bado inakuja, kesho asubuhi hii tunaweka 20 liters. So nitakuja ni spray next week. Ukiangalia hii nyasi itakuwa ni green kabisa. So siri ya kutreat nyasi ndio hiyo. Na mimi ukiangalia kuna client tumepanda nyasi pale Kitale, amenifuata for long na alikuja akaadmire my grass, na mimi tukaenda pale na imagine hiyo transport yote ilikuwa 80,000 from Kitengela to Kitale. Client alikuwa ameamini na hiyo nyasi. Ni vile nawaambia, wacha kutumia shortcut. Umeona Prezzo anasema ni Arabica, wewe unakimbia unaenda unauziwa Arabica, utauziwa nyasi baya, utauziwa kitu hata ifike kwako. Saizi watu wengi client wana complain, wanasema, "Prezzo, niliuziwa nyasi mbaya, hata sijui nini, tunafuata venye unasema, venye unaweka fertilizer." Juu saizi unaona hizo, unaona kesho nawaambia natumia hii, ndio nitatumia Undertaker hiyo in case of kukuwe na mchwa, cause saa ile kuna hii nyasi inapendwa sana na mchwa, na si ile kubwa, ni kale kadogo kanakuanga kanyembamba, ndio kanaingianga huko ndani, na unapata nyasi yako ukienda kuna spots za yellow yellow yellow. So hiyo tunamaliza na Undertaker, ndio unamaliza nayo, na kuna All Green ndio hii, wacheni waonyeshe, ndio hiyo vizuri. All Green ni ya kuleta nyasi yako itakuwa ni green. Unaona saizi yangu inakaa carpet eh?
Lakini nikienda kuweka next week, mngojee video, utapata hiyo nyasi yote ni green. Unaona hiyo compound venye imetulia, na wewe uko pale unasema sitapea huyu jamaa kazi ya landscaping. Na nilikuambia landscaping yako, utamu wa landscaping, una raise up your garden, unaweka red soil na unapanda nyasi pale, unapata na unapea 2 months, 3 months, utakuwa na trim nyasi kama hii ya Prezo na nyasi iko sawa. Na hii nyasi si mchezo, ni very expensive. Hii nyasi tangu ile siku nilipanda ndio ikae tu hivyo kukiwa na jua. Na unajua huku ni Ukambani. Unajua unaweza sema huku kuna Karunda ama wapi? Huku ni Ukambani. So nimewaambia hii nyasi ni very expensive na nimewaambia saa hii juu ni fertilizer. Mimi sijaleta mingi. So ni kidogo tu kwa umbali juu kesho nimewaambia kesho nitakuja nipige ni spray hiyo sasa ya nini ya maji. So hebu nifuate sasa. Tunaweka tu kidogo kidogo kwa umbali. Narushia tu hii fertilizer nimewaambia ni 777. Sasa hii unajua mumezoea mkuona nachanganya urea na wina nini. Leo tunaweka 777. 777 ni ya kuleta green. Cause saa hizi Ukambani mnaona kuna mvua kila mahali, hata hebu waonyeshe tu Ukambani view iko sawa, kila mahali ni green kabisa. So na mimi Prezo nacheza tu na nyasi vizuri. Hizo spots najua mnauliza, mnaona spots kidogo za yellow huku ni kule nyasi ilikuwa inataka kukua kubwa, machine inakuja inaikata, ndio maana unaona inakaa hivyo. Nayo hii ikiwa hivyo, sasa kesho tukiweka hiyo fertilizer sasa ya kuileta green, tunaipea 2 weeks juu saizi Ukambani kuna mvua, utapata hiyo nyasi yote ni green, eh? Na nawaonyeshanga kila siku, ukitaka kujengewa nyumba yako, ukitaka nini, ufanyiwa kazi ya landscaping, mimi nitakufanyia kazi mauano. Angalia tu, kila kitu iko sawa, si tu angalia tu, very simple kama and see, unaona eh? Unaona hiyo Italian Cypress, na huku ni Ukambani. Unaona hii inaitwa Eugenia, unaona hiyo matawi yake, wow, very nice, kanaitwa Eugenia. So kila kitu iko sawa. Joy side, acha kwanza niende nikiweka fertilizer kwanza waone clients wangu waone venye kitu iko sawa, na nimewaambia tu ni mdogo mdogo, sieki mingi, unarusha tu mdogo mdogo, nairusha tu mdogo mdogo, ndio kila kitu itokelezee vizuri. Unaona? Nimewaambia tu ni polepole, mambo ni polepole, na tuko maeneo ya Runda. So guys, mwingie hapo msubscribe my channel. Njoo, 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 njoo twende. Njoo twende waone. Njoo twende waone. Unaona? Kila kitu iko sawa hapa Runda Ukambani. Hiyo ni kurusha fertilizer. Ni kurusha fertilizer. Nimewaambia tu ni kidogo kidogo, hata ukiangalia miti venye inaendelea. Hii ni Italian Cypress, hii ilipandwa ni Governor of Machakos County. Unaona Stephen Kalonzo alipanda ile, so ukiangalia ina shoot vizuri. Wow, inaitwa Runda in Ukambaland. Kweli hii ni Runda. Nimewaambia tu ni polepole, unairusha tu polepole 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 polepole, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, unairusha tu polepole. Unaona sasa ile nilikuwa nawaambia kuna kayellow iko kwa umbali. Unaona hii yellow mnaiona juu ni mvua, maji ni mingi. Sasa hiyo ndio tunamalizana nayo kesho. Hata kunyeshaje, hiyo nitakuwa namalizana nayo. Nyasi yangu itakuwa ni green kabisa. So muendelee kusubscribe my channel, muendelee na kunifollow Prezo Logistic Mouldings. Na kuna time nililakiwa kama mko na maneno, kuna time nilirusha hii, nilikuja nikachukua ka video kadogo nikaweka pale TikTok. Unajua kamba waliniambiaje? Wananiambia hii nyasi yako kuna nyoka anakuanga pale. So siku hizi anasema unapea Mzolex chakula. Sasa gani? Ni nyasi. Lazima boma ikuwe safi. Lazima boma ieleweke.
Lazima hata ukiangalia kila kitu iko mahali pake, unaona? Wow. Hata ukiwa huku. By the way, hakuna kitu inanifurahisha mzee, ukienda tu kwako na ni ushago upate tu kuko hivi, ukiangalia kila kitu, hata hewa ni safi, hewa ni safi. Hata ukiangalia hizi Eugenias saizi nayo hii inabebanga maji, ndio maana unaona kanakaa hivi, lakini kesho sasa nataka nikuje ni trim kabisa juu nilikuwa nataka zigrow. Unaona mahali imegrow ifike mahali kama hapa, ndio sasa haitakuwa inapita hapo na itrim juu, na hii Eugenia naipenda juu ya hii reddish, so nataka ka grow tu vizuri na nikuje kazi, nitakuwa tu na trim, haitakuwa inapita hapo. Ndio ukiangalia garden yangu ni very simple, kila kitu ni very simple, haina mambo mingi. Hata ukuje this side unaona kila kitu iko sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So munipe kazi. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Mungu mbele siku zote. Thank you, bye bye.